Wageni tuje mbele. Tuje wageni.
Alimkanyaga shetani akamnyang'anya na uwezo. Bikira Maria. Nani mama wa Rita? Bikira Maria. Ni nani mama wa Kristo? Bikira Maria. Alimkanyaga shetani akamnyang'anya uwezo. Nani? Bikira. Alimkanyaga shetani uwezo. Nani? Bikira Maria.
Asante. Niombe wanakwaya tukae. Tukae, wanakwaya tukae. Jamani, mgeni yeyote ambaye wewe huwa usali hapa Makurunge, ukiachana na mgeni rasmi pamoja na mzee Msaki ambao washapita hapa mbele, kama bado uko nyuma tunakukumbusha uje hapa mbele. Asante. Sasa naomba nianze na hawa wageni wetu ambao kweli wanaonesha chachu haswa, wao wamevalia sare. Naamini kuna dau walitamka, lakini nimewaita hapa mbele, pengine kuna chochote wanachoweza kusema vizuri zaidi. Karibuni kiongozi, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Mrs. Dr. Mrema, ni mwenyekiti wa utume wa Mtakatifu Rita wa Kashia, parokia ya Mtakatifu Maria Dimatias Mivumoni. Tulivyopokea taarifa za mwaliko, wanachama wote wakasema hapana, tukawasapoti wenzetu. Kwa hiyo tumepata jumla ya shilingi 500,000. Naomba tukabidhi.
Asante, Mungu awabariki sana. Ngoja niendelee kutembea. Tembea, unakutana na watu tofauti. Naomba sasa nimkaribishe. Mimi naomba nianze na mama. Sitaki kuanza kule kwa mwenyekiti. Mwenyekiti utanisamehe, huwa anapenda sana nikimwona huyu mama huwa anaanza naye. Nikukaribishe Mama Mbawala, useme neno. Karibu sana. Karibu. Maiki yetu kwa kule inakuwa ifiki kidogo, naomba usogee hapa kidogo. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tuna mtoto wetu kwa Australia ameahidi shilingi milioni 1. Mimi binafsi tatoa milioni 1.
Asante. Mama amesema yeye binafsi atatoa milioni 1. Yeye binafsi. Sawa sawa, eh? Tunaondoka, tujifanye kama hatuko kanisani. Mimi naenda kwa baba. Kwa sababu akisema yeye binafsi alafu tukiwa bado tupo kanisani, baba asemi. Si unajua wao ni kitu kimoja, eh? Tunaondoka sisi kama hatupo kanisani hivi. Nikukaribishe baba, karibu sana. Useme neno.
Msifu Yesu Kristo. Basi kutengana haiwezekani. Mimi nitaongezea tu pale 500,000.
Asante baba. Baba ataongezea 500,000. Baba ataongezea 500,000. Naomba sasa kwa heshima nikualike Mwenyekiti, nawe useme neno, wewe kama wewe. Karibu sana.
Mimi nitatoa 100,000.
Mimi nitatoa 100,000.
Kwa nguvu kidogo.
Na mimi nitatoa 100,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Mnaweza mkahisi hizi hela wanazosema ni kwamba mimi natoa. Hapana, wao wana akaunti zao za saving na wenyewe huwa wana save kwenye vyanzo vidogo vidogo wanavyopata, wana save. Kwa hiyo wana encourage kwamba yanapotokea matukio kama haya wawepo na wenyewe washiriki, ili wasaidie kujifunza, lakini pia kuendelea kupata baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nami nilishatoa kwenye mchango ambao niliwasilisha kule, lakini kwa sababu nipo hapa nitaongezea 500,000 tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Barikiwa sana, asante. Naomba nikukaribishe baba, nawe useme neno. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi Peter Mekere nimekuwa Tegeta muda mrefu, lakini sasa hivi niko Mwanza. Jumuiya yangu niliitwa Kasha, parokia ya Busweru Bikira Maria. Mimi kwa niaba ya familia yangu, kwa sababu niko kikazi hapa Dar es Salaam kwa muda, niliomba hapa na majirani zangu ambao tulikuwa nao Tegeta, wengine wako huku, basi nitachangia 500,000.
Asante. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Agnes. Ninamshukuru Mungu kwa safari hii ndefu na kushiriki tone la upendo siku ya leo ni neema. Ni kati nilifika hapa la msingi, na hivyo basi leo nikaona nifike walau tu kumshukuru Mungu. Natokea, lakini ni jirani yenu tu hapa Mazizi. Katika Lugoba nimekuwa hapo mara nyingi na tumeanzisha mpango pale na tunaendelea. Hivyo basi tunawabeba leo, lakini tunawakaribisha Mazizi mkatubebe pia. Karibuni sana na kushiriki tone la upendo kwa shilingi 100,000.
Asante. Karibu mama yangu, useme neno.
Kristo. Mimi naitwa Neli Hala, natokea kigango cha kipo Kifude hapo, lakini sasa hivi nasali Tegeta, lakini nimealikwa na kigango chetu cha Kifude na nitakuwa na makazi hivi karibuni. Mimi niko mwenyewe, mwenzangu ameshatangulia. Kwa hiyo mimi kama mimi nitachangia 200,000, leo natoa 40,000.
Barikiwa sana sana. Asante. Naomba sasa nikualike ndugu yangu, rafiki yangu, nawe useme neno. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lionel, kama nilivyojitambulisha mwanzo, nitachangia 50,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina naitwa Philbert Maro, ni muumini wa parokia ya Moyo Safi. Nitachangia shilingi 500,000.
Asante, asante. Kuna mtu ambaye nimemsahau? Karibu kaka. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Joakim Remwaldi. Mimi sio mgeni, ni mwenyeji, maana ninakuwa hapa mara kwa mara, na binafsi mimi nitachangia shilingi 100,000, lakini pia kuna ndugu zangu wengine wainjilisti wa Karismatiki jimbo la Bagamoyo walipewa kadi, lakini wameni excuse, wamesema kwa sababu ya uchanga wao Hawajaweza kukutana ili kufanya negotiation, ila wamenituma na wameomba wachangie shilingi 30,000. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitatoa shilingi 50,000 ya kwangu, itabakia 50,000, nitawasilisha na shilingi 30,000 ya wainjilisti jimbo, jumla shilingi 80,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Mungu akubariki. Lakini vile vile nakumbushwa mwenye gari T 868 DZC pale ilipokaa, tunaomba kidogo uisogeze ili tuweze kuweka buffet. Watoto mnaelewa buffet nyinyi? Ndakuja kuwatafsiria. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Gerno Pius Kimario, ni mratibu msaidizi wa vijana Charismatic jimbo la Bagamoyo. Tulipewa barua na viongozi kuhusu tukio la siku ya leo, na tulishiriki katika vikao mbalimbali kwa habari ya kupata kiasi chochote kile, na tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 132,500.
Asante, Mungu akubariki sana. Nakumbuka mwenyekiti wangu wa kamati ya ujenzi wakati ule sema utasema neno wakati huo. Nisikuache na upate tone la baraka. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na familia yangu ninaahidi kutoa 500,000.
Asante, asante. Niombe sasa kwa moto ule ule tuliokuja nao turudi tukakae kwenye viti vyetu. Bado samani. Asante, ngoja bado. Mnisamehe jamani. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Naomba nijipendelee kidogo, samani. Kujipendelea pia kunaruhusiwa eh? Kwa ajili ya natoa Frasida Lalika, nimetokea Ununio, parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, jimbo la Bagamoyo. Lakini bado tuko hapa, ni jimbo la Dar es Salaam na jimbo la Bagamoyo pamoja. Tumekusanya jumla ya shilingi milioni 1, lakini kwa leo tutatoa keshi 200,000. Naomba mpokee, asanteni.
Jamani mnaopokea hela. Asante. Tuendelee. Tuendelee na baraka. Mike ni ikabidhi wapi? Nitembelee wapi? Asante. Tunaweza tukasema neno sisi kama sisi sasa. Karibu mama. Kuhusu baraka za uchangiaji wa ujenzi wa kanisa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Niseme kwa upendeleo wa familia ya Profesa Kundi tachangia 500,000.
Barikiwa. Karibu mamangu. Karibu sana. Asante. Karibu.
Asante, naitwa Filibeta Mwingila, nami nitachangia 100,000.
Asante. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Joyce Kaswiza, natokea parokia ya Mtakatifu Maria de Matias Mivumoni, nitachangia shilingi 50,000.
Barikiwa sana. Karibu. Karibu tuonje tone la baraka. Asante. Wanadiskasi wimbo. Karibuni, tunaweza tukaonja hizi baraka. Asante.
Msifu Yesu Kristo. Mama Maria, samani kwa kutoa wazo ama kwa kuingilia kitu kingine. Ibada ya misa takatifu inaheshimiwa, si ndio? Nimeumia kidogo, nilikuwa hapo nikaumia kidogo binafsi. Nilipokuwa Mwanza nilikuwa mwenyekiti wa watumishi wa altare, yani wa mistranti, watumikiaji. Nimekaa hapo kidogo nikawaona watumishi walivyoingia humu ndani, haikunipendeza binafsi. Wameingia watumishi takribani watano. Kwa misa kama hii ya kichungaji walikuwa wanatakiwa wawe watumishi 11. 11. Kwa maana hiyo wana upungufu wa mavazi. Naomba nitatoa mimi jola moja ili mwezi wa 12 unapoazimisha Sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wetu, yani Noeli, waweze kuvaa kanzu mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Amevutia upande wake bwana. Mungu akubariki sana. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wazo lingine, kutokana na mna nafasi nzuri ya kupanda nafasi ya hapa ya rutuba na Baba Askofu Bagamoyo, natumaini nafasi ipo kubwa ya kutosha. Mimi ninaomba kuchangia miche 50 ya matunda utakayopenda wewe, ambayo yanazaa vizuri hapa, alafu utapelekea parokia mbalimbali za kwako za Bagamoyo.
Asante. Mungu akubariki. Bado tunaendelea kulijenga kanisa. Miche ya matunda sio jambo dogo. Tukiilea vizuri tutakuja kuvuna zaidi ya hilo neno alilolisema. Karibu mama. Karibu. Asante. Karibu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Niliangalia ile aliyotoa Baba Msomba OSA, nikagundua angu jimbo la Bagamoyo mambo kaa sawa. Naomba niongezee 200,000.
Barikiwa sana sana sana. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Florencia Kapalata, natokea jimbo la Bagamoyo, parokia Maria Dimasi Mivumoni. Mimi kama mimi, ahadi yangu ni shilingi 100,000.
Asante mama mwenyekiti. Asante. Dada, karibu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tunaelekea mwisho kuturudisha MC, kabla hujaturudisha leo tuambie neno.
MC mwenyewe naye aseme. Aha, jambo dogo. MC mara nyingi anakuwa wa mwisho. Siogope yani. Lazima. Lazima, lazima. Wala usiogope. Au mwenyekiti unataka niseme saizi? Hey. Asante. Mimi mwenyekiti, kumbe ni MC. Mimi ni MC natoka parokia ya Epifania, lakini vile vile ni mwenyekiti wa jumuiya ya wana Marian Epifania wote. Sasa nitaenda kuwakaba kule, lakini sisi au mimi binafsi nitatoa shilingi 100,000. Asante. Asante. Karibu.
Wapendwa, mimi natoa kielele, lakini pamoja na hayo na wivu sana. Anakuwa na wivu, anamwonea wivu mwenzake. Na pacha wangu Angela Kesi ambayo ni muda mrefu sana. Sasa niliona akajitetea mwenyewe. Unajua shida ni kwamba huyo hapa mbinafsi. Mbinafsi, na ndio maana sasa nimemwacha niko Bagamoyo. Sasa naomba nimuongezee pacha wangu 100,000. Mapacha tuendee kwa pamoja, jimbo la Dar es Salaam na Bagamoyo. Asante. Kwa ajili ya baba yetu Askofu Msomba.
Asante. Asante sana mama. Nadhani tumemaliza kwa wageni wetu waalikwa. Samahani kwa kuwachosha, kuna wengine umri umeenda na kusema muda mrefu. Naomba sasa turudi tukiwa na moyo ule ule wa furaha kama wakati tunaingia. Twende tuchukue nafasi zetu. Twende. Sisi kazi yetu kupiga makofi. Tuwapigie makofi watoto.